Go in peace.
Huyu mtu amekwambia ako na njaa.
This person has told you that
Matendo inasema ungempatia chakula.
the action say you could have given him food.
Imani bila matendo imekufa.
Faith without action is dead.
Kuna watu wanajivuna wako na imani, hawana
There are people who are proud of their faith, yet they don't have.
imani. Bila matendo
Faith without action is dead.
imekufa. Wangapi wako na imani na hawana matendo? Matendo ngumu.
How many of you have faith without action?
Hata watu wanakataa kuokoka kwa sababu yako.
People are not getting saved because of you.
Na watu wengine sijui mnawazanga nini.
Other people, I don't know how you think.
Yaani huko kwa familia, badala ya kuwa mfano mzuri kwa familia, ivutie watu wakuje kwa Yesu, ivutie majirani yako, lakini majirani wanasema kama wokovu inafanana na ya huyo, siwezi okoka.
In a family, instead of being good, people are good example so that you may people to Christ. But neighbors are saying, if salvation is like of that, I can't get saved.
Umetuletea kazi ngumu.
You are bringing us hard work.
Kama wokovu.
If salvation,
Tulienda kwa boma moja,
we went one home.
hai si kunyamaza, mimi si.
This one I didn't keep quiet.
Sisi tumekaa,
We are just there seated.
wachungaji wanatunawisha
Pastor, they are washing our hands.
maji moto, tunanawa tunanawa.
Warm water, we are all washing our hands.
Kufika kwa baba ule wanamwekea maji hapo kwa meza
Reaching to the husband, they just raised the water before him, before us.
mbele yetu. Sikunyamaza, nikauliza mama, unafanya
I didn't keep quiet. I asked that woman, what are you doing?
unatuonyesha nini mbele ya mume wako?
What are you showing before your husband?
Unatembea kwa magoti ukitunawisha.
You are walking on your knees, washing our hands.
Kufika kwa mume wako unaweka maji kwa meza hapo, unawacha hapo, unaenda.
Reaching unto your husband, you just leave the water before him and you go.
Ah, hapana. Nimwambia siku baba akasema hii ni mzuri tu, nyinyi ni wageni. Na
The husband said, it is good because you are visitors.
wewe umeona nani anafaa kusimama? Ni mwanamke anaosha mume wako pia.
Now you see who deserves.
Unafanya hivi?
Do you also do so?
Ama ni mchezo mnachezaga huko nyumbani?
Or it is a job you do at home, you just remember about troubles.
Unakumbuka vitabu. Nauliza, unaosha mume yako maji.
I'm asking, do you wash your hands?
Uchukue ka inaitwaje? Hii utainua mkono. Kama ufanyi leo unaenda kuanza kufanya.
You are going to raise up your hand. If you are not doing so today, you are going to start doing.
Wangapi mnanawisha? Inua mkono yako kwa wa kwanza.
How many of you wash the husband's hand?
Inueni tusaidie wengine hapa.
Raise up your hand so that you may help others here.
Hadi wananawisha usafi.
These ones wash their hands this side.
Pande hii usiwe kwa kwaya hapo kuna usiku wanangu.
Don't be in this fire and you can't wash your husband's hand.
Hebu muinue mkono.
Raise up your hand.
Angalieni mambo ya kucheka hii hapa.
Something amazing is here.
Ah, Mungu si hebu inua.
Raise up your hand.
Unawisha tu.
If you help your husband to wash his hand, raise up your hand straight.
Inua hiki msabue. Hey, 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 hey. Hata pande
Even this side,
iko serious.
this is very serious.
Unaweza ongea kitu wewe mwenyewe, ongea.
Speak, just speak whatever you want.
Muko serious.
Are you really serious?
Unakuja kwa mkutano ya wamama.
Do you always come to the women meetings?
Matendo.
Action.
Matendo.
Action.
Matendo.
Action.
Kunawisha.
Helping your husband wash his hands.
Muko pamoja na mimi?
Are you together with me?
Yaani kama huwezi kunawisha mume wako,
If you can't help your husband to wash his hands, you take water.
uchukue tu maji, hata mwenyewe mkono. Mama kanisa, hamjafundisha, hawakuji mikutano
You don't always come for women meetings.
hii. Hata kama italazimu siku moja tumalize ibada, sisi wandugu wote twende,
Even if it will need one day, we finish the meeting, the service, all men go and women will stay.
wamama wabaki. Kuna mambo itakikana darasa kuanzia leo.
There are things which are needed from today.
Hebu onyesha matendo
Show actions
kwa mji wako,
in your village.
Watoto wako wakusifu,
Let your children praise you.
wakikuona sema mama hicho
When they see you, they welcome you.
mpaka simba Mungu amefika.
Not a small lion has reached.
Wamesema mkuje mkutano.
They have said you don't come for women meetings.
Kisikia mkutano ya wamama, kujeni mkutano,
When you hear about the women meeting, come for the meeting.
simama kwa miguu yako.
Stand up on your feet.
Hiyo siwezi endelea.
This one I can't really continue.
Kama umekuja kuchelewa,
If you have come late,
toa matoleo yako.
give out your offerings.
Ninakutamani Roho wa Mungu, ninakutamani utawale. Ninakutamani Roho wa Mungu, ninakutamani unitawale leo.
Tatu na tutaendelea.
He has 2-3 words to share with us and we shall continue.
Bwana asifiwe. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa umbali ametuleta pamoja na
Please,
Naomba ushike mtu mkono.
I beseech you to hold on someone's hand.
Kwa imani, maandiko inasema
By faith, the scriptures say,
mlima inang'oka.
the mountains will move.
Tunataka kung'oa milima
We want to make the mountains move that are remaining in families.
ambazo zimesalia katika familia. Asante. Rudia maombi hii, sema: Bwana Yesu, ninaamini kwa neno lako. Maandiko inasema ikiwa na imani ndogo nitahamisha milima. Kuna milima ambayo zimesalia leo zinahama, leo zinahama. Milima ya kubebeshwa, milima ya kubebeshwa, madhabahu ya kijamii ambayo inatudai kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hiyo milima inang'oka, hiyo milima inang'oka, hiyo milima inahama, hiyo milima inahama, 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 inahama. Milima kwa familia inahama, milima kwa watoto, milima ya magonjwa, milima ya ujinga kwa watoto shuleni, milima ya ndoto mbaya, ndoto za kuzimu zinang'olewa, zinahamishwa katika jina la Yesu. Anza kuzihamisha, endelea.
Start migrating them, continue in prayers.
Asante, asante. Ng'oa hiyo milima, ng'oa hiyo milima, ng'oa hiyo milima. Kila mtu, kila mtu, shughulika milima kwa kazi yako.